Ni siku nyingine, asubuhi iliyo njema kabisa, na kukaribisha kwenye kipindi chetu cha Amka na Bwana kupitia chaneli yetu ya Utume TV. Karibu sana. Somo letu la leo linasema mwombezi kwenye kiti cha enzi cha Mungu, ikiwa ni Machi tarehe 1, 2023. Tuombe. Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa ukuu wako. Asante Mwenyezi kwa nafasi ya pekee, tupatie nafasi tena wa kutafakari maneno yako. Neema yako ikawe pamoja nasi, tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu, amina. Fungu letu kuu, mpendwa mtazamaji, linatoka kitabu cha Warumi 8 na ule mstari wa 34, nalo linasema, ni nani atakayewahukumu adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Wakati wanafunzi wakitoka katika mlima wa Olivet, watu walikuwa wana matarajio mengine tofauti kabisa. Walikuwa wanatazamia kuziona nyuso zao zikiwa zenye huzuni, simanzi ikionekana katika nyuso zao, lakini jambo lilikuja kuwa la tofauti kabisa mara ambapo wanafunzi walionekana kuwa na furaha na nyuso zilizojaa ushindi. Wakati ambapo watu walikuwa wamekata tamaa, baadhi ya wafuasi wa Yesu walikuwa hawana tumaini tena. Ulikuwa ni wakati ambapo kila mtu alikuwa anahitaji kupatiwa tumaini la pekee. Kwa kutii amri ya Yesu walisubiri Yerusalemu wakiwa hekaluni, nao walikuwa katika kuomba siku zote wakimlilia Mungu kwa kila ambacho walikuwa wamekishuhudia katika maisha yao. Ombi lao lilikuwa ni walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu na kumtukuza Mungu wa mbinguni. Siku zote hawakusahau ahadi ambayo Yesu Kristo alikuwa amewaahidi. Walirudia rudia wakisema, amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hiyo iko kwenye Yohane 16 mstari wa 23 na 24. Juu na tena juu zaidi walinyosha mkono wenye imani wakiwa na tumaini la kumwona Yesu Kristo kwa mara nyingine. Wanafunzi walipokuwa wakisubiri utimilifu wa ahadi, walinyenyekeza mikono yao katika toba, wakikumbuka makosa yao walioyafanya kipindi wakiishi na Mwokozi. Waliishi na Mwokozi wakimtazama kila siku, wakisikiliza maneno yake, wakisikiliza mafundisho yake, lakini walijutia uamuzi ambao walikuwa wanaufanya. Walikuwa wamefanya uamuzi mbaya, hawakumwamini Yesu mpaka wanakutana na Yesu akiwa amefufuka, naye akiwaaga na kuachia kazi ya kufanya Injili. Hakika majonzi yalikuwa katika mioyo yao. Ulikuwa ni mkanda ambao uliletwa katika maisha yao, kumbukumbu za zamani ambazo yumkini walikuwa wanahitaji angalau wapatiwe tena miaka 3 waishi na Mwokozi waweze kufanya uamuzi ulio sahihi. Kama msururu, tukio baada ya tukio na maisha yake lilipita mbele yao. Walipokuwa wakitafakari juu ya maisha yake safi na matakatifu, walihisi kwamba hakuna kazi ingekuwa ngumu sana, hakuna kafara kubwa sana ikiwa tu wangeweza kumshuhudia katika maisha yao, maisha yake ya uzuri. Kristo aliishi nao, aliishi maisha matakatifu, maisha ya utauwa, alikuwa akimcha Mungu kama wanadamu wengine. Hakika walikumbuka maisha ya Yesu yalivyokuwa mazuri, yalivyokuwa yanaakisi tabia ya Mungu kwa wanadamu. Maisha ya Yesu yalikuwa yamejawa na tumaini. Siku zote hakuonyesha kushindwa, hakuonyesha kukata tamaa. Hata alipokuwa katika majaribu, alimuita Mwenyezi Mungu kupitia malaika zake, nao walimtia nguvu. Maisha ya wanafunzi yalikuwa ni maisha yenye kumtanguliza Mungu, maisha ambayo yalikuwa yamejaa tumaini kupitia Yesu Kristo. Walikuwa na uhakika wa kuomba chochote kupitia jina lake, naam, walikuwa wanaamini watakipata. Na kualika leo mpenzi mtazamaji, mwamini Mungu.
Kupitia kafara yake pale msalabani, maisha yake alipoteseka duniani. Mwamini Mungu, mkabidhi maisha yako, mkabidhi maisha yako. Na unapokuwa unaianza siku ya leo, asubuhi ya leo, basi mkabidhi ratiba zako zote, ukaanze na Bwana. Tafakari zaidi. Je, ninachukulia kile ambacho Yesu anakifanya sasa maishani mwangu na mbinguni kwa niaba yangu kuwa cha kawaida tu? Je, ninawezaje kuthamini kila wakati nilio nao pamoja na Yesu? Tafakari ya leo, tafakari mimi, tafakari wewe, maisha yako leo yako kwa nani? Tuombe. Tunakushukuru Baba mbinguni uliyetuumba. Asante kwa neema yako, asante kwa ukuu wako, asante kwa kutuongoza tena siku ya leo. Tunaikabidhi mikononi mwako. Kwa jina la Yesu tunakushukuru, amina.